Ni wakati mzuri unaopendeza. Naona wageni wetu wamekaa vizuri. Fundi mitambo naye namuona hapo Savro yuko vizuri. Na Peter yupo. Amina kabisa. Muda wetu umeenda, lakini haujaenda sana, tupo ndani ya ratiba. Nichukue fursa hii ya kuomba na hatimaye tamkaribisha mtumishi ili kuleta siri za utukufu na uweza wako katika jina la Yesu Kristo. Mfalme, nenda kampake mafuta ya shangwe na ya Roho Mtakatifu kwa kusudi zima la kuzifunua siri za uweza wako na mamlaka yako Bwana. Na utasimama na kusanyiko lako lote litakalosimama mbele yako kusikiliza Mfalme. Ninasema ni asante kwa ajili ya neema ya pekee na upendo wa pekee, kwa sababu utafanyika msaada katika ibada yetu. Katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru, amen. Wakati namleta mtumishi, niombe wale ambao wako vizuri vizuri, wako tayari tayari kwa ajili ya kumkaribisha. Simama anaposimama mhubiri, simama, simama, simama anaposimama mhubiri. Wewe hupaswi kukaa, simama. Karibu Pastor.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tabasamu ya furaha kabisa. Mwambie umependeza mwenyewe jioni hii. Haleluya. Wale walio na amani wampe Yesu makofi yaliyoshiba. Hayo makofi hayatoshi, nisikie makofi ya shangwe kwa Yesu. Haleluya. Jamani, Yesu oye! Yesu safi! Yesu juu! Wapi kelele za shangwe kwa huyu mfalme wa wafalme? Ni heshima yangu kumshukuru Mungu kwa uaminifu wake na kibali hiki ambacho ametupatia wiki hii kuwako hapa Ilindi. Tumekuwa na mikutano mfululizo na ni Jumapili tu tumemaliza mkutano mwingine pale Masumbwe FPCT Sayuni Temple, na tuliona baraka ya Bwana kipekee. Na wiki hii tuko hapa na mkutano umeanza juzi, naamini baraka ya Bwana iko mahali hapa, na sisi tunaungana na nyie kuanzia leo mpaka siku ya Jumapili, na kinaenda kueleweka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wapi kelele za Bwana Yesu mfalme? Watu wa Ilindi, wapi kelele kwa Bwana Yesu aliye hai? Hebu nisikie kelele za kimgodi mgodi mahali hapa. Hebu nisikie shangwe ya kidhahabu dhahabu mahali hapa. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako, usiposema amina unafanana na duara lililojiponchi. Hebu nisikie amina iliyoshiba mahali hapa. Piga kelele kwa Yesu Masia jioni ya leo. Hebu nisikie mtu mmoja akisema Yesu, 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 Yesu. Unajua ndiye mwanaume pekee anayepaswa kuinuliwa na kuabudiwa. Ni mwanaume pekee anayepaswa kutukuzwa na kupewa sifa. Walikuwepo wanaume wengine walikufa wakiwa matajiri, wengine masikini, wengine wasomi, hawajasoma na mpaka leo makaburi yao yamefunikwa. Lakini huyu mwanaume anayeitwa Yesu Kristo, Yeye alipanda msalabani akafa akazikwa, siku ya tatu alitoka ndani ya lile kaburi. Hebu nisikie amina iliyojaa jioni ya leo. Na amepaa, yuko mkono wa kuume wa Mungu, yu hai hata milele na milele. Nasema yu hai hata milele na milele. Ninarudia, yu hai hata milele na milele. Wale tu wanaompenda huyu Yesu waseme amina yenye afya. Na wiki hii hatuna habari nyingine ya kukueleza mtu wa Ilindi isipokuwa ni habari za Yesu Kristo, isipokuwa ni habari za Simba wa kabila la Yuda, yeye aliye jana, leo na hata milele, Alfa na Omega, mwanzo tena mwisho, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Wapi amina iliyoshiba mahali hapa jioni ya leo? Haleluya! Nilikuwa nasema haleluya. Amen, amen. Mungu awabariki sana kwa maandalizi ya mkutano. Mungu akubariki mchungaji wa parish, mchungaji wa tawi hili Bethlehem, kamati yote ya maandalizi. Hebu makofi mazuri kwa hawa watumishi wa Mungu. Lakini pia nafurahi kukutana na mtumishi wa Mungu kutoka Mbeya. Nilikuwa kwao huko mwaka juzi na tulikuwa na muda mzuri sana wa baraka. Nafurahi pia kukukaribisha hapa Kahama. Makofi kwake tafadhali kama unabarikiwa naye. Amen. Mwambie jirani yako, fungua Biblia sasa. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17. Amen. Haleluya. Jamani, unayo amani? Unayo furaha? Aliye na furaha na aseme mhm. Mwambie jirani yako, wiki hii moto utawaka mahali hapa. Hebu nisikie mtu mmoja anasema fire. Wewe fire. Hebu sema fire. Hebu sema fire. Umefika Matendo ya Mitume sura ya 17. Hebu tuanzie mstari wa 16 pale. Imeandikwa namna hii: Paulo alipokuwa akiwangojea huko Athene na kuona jinsi mji ule ulivyojaa sanamu, roho yake ilichukizwa sana ndani yake. Basi katika sinagogi akahojiana na Wayahudi na waliomcha Mungu na wale waliokutana naye sokoni kila siku. Na baadhi ya Waepikureo na Wastoiko wenye ujuzi wakakutana naye. Wengine wakasema, mpuuzi huyu anataka kusema nini? Wengine walisema, anaonekana kuwa mtangaza habari za miungu migeni, kwa maana alikuwa akihubiri habari za Yesu na ufufuo. Wapi amina ya Yesu hapo? Wakamshika wakamchukua Areopago wakisema, je, twaweza kujua maana ya elimu hii mpya unayoinena? Kwa maana unaleta habari, unaleta mambo mageni masikioni mwetu. Tutapenda kujua basi maana ya mambo haya. Kwa maana Waathene na wageni waliokaa huko walikuwa hawana nafasi kwa neno lolote ila kutoa habari na kusikiliza habari za jambo jipya. Paulo akasimama katikati ya Areopago akasema, enyi watu wa Athene, katika mambo yote naona ya kuwa ninyi ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini. Hebu sema mhm. Kwa sababu nilipokuwa nikipita huko na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana. Basi mimi nawahubirini habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua. Nisikie amina iliyoshiba kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Stori hii inaanzia pale Tesalonike. Paulo ameenda na Sila na Timoteo, wamepiga injili Tesalonike. Biblia inasema wakaokoka watu wengi wa kawaida, wakaokoka mpaka watumishi wa serikali na watu wenye cheo si wachache. Na walipokuwa wamemwamini Yesu, Wayahudi waliokuwa maeneo yale wakaona wivu, wakaamua kufanya vurugu na wakapanga kumuua Paulo na timu yake. Wanafunzi usiku wakatorosha Paulo na timu yake, wakawapeleka mpaka Beroya. Neno la Mungu linasema watu wa Beroya walikuwa ni watu wastaarabu, watu ambao walikuwa na hekima, watu waliokuwa na busara, ambao lile neno hawakulikataa kama watu wa Tesalonike, Na wala hawakushawishiwa kama watu wa Tesalonike na wale Wayahudi wenye wivu, bali walilipokea neno la Mungu kwa uadilifu wa moyo. Nikupongeze wewe mtu wa Ilindi hapa Mwime, ambaye jioni hii ya leo umekuja ukakaa mahali hapa kwa uadilifu wa moyo uyasikilize maneno ya Bwana. Hebu jipongeze kwa makofi mazuri sana. Unafanana na wale watu wa Beroya walioyachunguza maandiko wajue kwamba ndivyo ilivyo habari hii au sivyo. Hiyo ndiyo busara ya watu wenye ufahamu. Unapolisikia neno unalipokea, unalichuja, na daima dhamiri yako itakuambia kama hii unachosikia ni kweli au si kweli. Kuna mhukumu wa haki anaitwa dhamiri, atasema na maisha yako. Wale watu wa Beroya wakalipokea neno, nako wakaokoka wengi. Wayahudi wenye wivu wale wa Tesalonike wakashuka mpaka Beroya, wakawavuruga wanafunzi, Biblia inasema. Na Paulo akaondolewa pale Beroya na kampani ya wanafunzi, wakampeleka mpaka Athene, Ugiriki, na akakaa huko anawasubiri wenzake wakitoka Beroya wamkute kule Athene. Na alipokuwa kwenye mji ule wa Athene, Paulo akawa ananyoosha nyoosha miguu akiangalia mazingira ya mji, na katika kuzunguka akaona mji mzima umejaa sanamu kila eneo. Mji mzima umetapakaa sanamu kila eneo. Moyo wake ukahuzunishwa, moyo wake ukajisikia vibaya. Lakini aligundua neno moja, kwamba watu hao wamejaza sanamu katika mji mzima, si kwa sababu hawampendi Mungu aliye hai na kwamba wanapenda sanamu, ila ni kwa sababu walikuwa hawajapata fursa ya kumjua Mungu aliye hai. Wiki hii ndugu zangu hapa Mwime ya Ilindi, tunakuletea habari za Mungu aliye hai. Tunakuletea habari za Mungu aliye hai. Wapi amina iliyoshiba kwa Bwana wetu Yesu Kristo? Ninasema wapi amina iliyojaa jioni ya leo? Hebu nione watu wakipiga vigelegele mahali hapa na kelele kwa Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nisikie amina iliyoshiba. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisikie mtu mmoja anasema mahusiano. Nisikie mwingine tena anasema mahusiano. Mgeukie jirani yako, mwangalie usoni kwa herufi kubwa, mwambie mahusiano. Kama hakupi ushirikiano, mshike begani, mwambie uwe na nidhamu ninapoongea na wewe. Mwambie mahusiano. Sema amina iliyoshiba. Nasema sema amina iliyoshiba. Kila kiumbe kimeumbiwa ndani yake kiu, hamu, kimeumbiwa ndani yake kupenda na kutafuta mahusiano na kile ambacho ni muumba wake. Kila kiumbe chini ya jua ndani yake kimeumbiwa kupenda na kutafuta mahusiano na yule aliyekiumba. Na ndio maana kikikosa kumjua aliyekiumba huamua kuabudu chochote kilichoko mbele yake, maadamu tu kimridhishe au kimpe mawazo kwamba anaabudu Mungu aliyekiumba. Na ndio maana mara zingine watu kwa kumkosa Mungu aliye hai anaamua tu kutafuta jiwe kubwa sana ambalo lina sura ya kutisha, anasema yamkini huyu ndiye Mungu wangu. Mara zingine mtu anaendea kondoo mmoja mnadani, kondoo mnene mweupe au mweusi mwenye mkia mkubwa, kwa sababu tu ana mkia una mafuta kuliko kondoo wengine, anasema inawezekana huyu ndiye babu yangu. Atamchukua kondoo huyo, atamvalisha kengele, atamfanyia matambiko. Inawezekana mwingine akauangalia mti mmoja una miaka mingi tangia utoto wake ameuona huo mti, ni mti likubwa linatisha, akasema sasa wewe mti utakuwa Mungu wangu kuanzia leo. Wahindi wana miungu zaidi ya milioni 300. Wakiona tu ng'ombe mmoja ana afya sana, Mungu. Wakiona mti mmoja una matunda mengi sana, hauwezi ukazaa namna hii, inawezekana huyu ni Mungu.
Hata ukikuona na wewe umekaa shepu yako tofauti na wengine, inawezekana ni Mungu. Mbona shepu yake imekaa kama analia, kama anaenda, kama anarudi, utafikiri anapiga chafya, hapigi. Hebu nisikie amina ya watu wa Ilindi mahali hapa. Lakini katika milioni 300 bado hawajampata Mungu aliye hai. Hata wale watu wa Athene walipokosa Mungu aliye hai, walijaribu kuweka kila aina ya sanamu. Misri walikuwa na miungu 10 na miungu yote haikuwa Mungu aliye hai. Musa aliposimama mbele ya Farao alimtambulisha Mungu aliye hai. Na sisi tumesimama mahali hapa Ilindi tunamtambulisha Mungu aliye hai. Inawezekana kabisa, kwa sababu umeumbiwa kutamani mahusiano na aliyekuumba na hujamjua aliyekuumba, ndio maana unaenda kuomba makaburini. Mimi sijakudharau, ninaiona juhudi yako kumtafuta Mungu aliyekuumba, lakini bahati mbaya sana aliyeko kaburini alishindwa kukusaidia akiwa hai, anawezaje kukusaidia akiwa amekufa? Na ndio maana mara zingine kwa kukosa kumjua Mungu aliye hai, wengine wanaenda kwa waganga wa kienyeji na unapewa hirizi. Nilifanya utafiti, hivi hirizi ina nini ndani yake? Mbona watu wanazipenda hirizi? Nikagundua ni kitambaa cheusi ambacho kimeokotwa kwa fundi cherehani. Nikasema kimeshonwaje? Kumbe kimeshonwa kwa uzi wa 500. Nikasema kuna nini ndani? Kumbe kuna mavi ya njiwa. Nikasema kuna nini kingine? Kumbe kuna kucha zako mwenyewe. Nikasema kuna nini kingine? Nikagundua kumbe kuna nywele za kichwani, nywele za kwapani na makao makuu ya mgodi wa Mwime ya Ilindi. Hivyo ndivyo ambavyo vinapatikana kwenye hirizi, na mtu anafikiri ndiye Mungu wake. Sikudharau, ni kwa sababu unajaribu kubahatisha kumpata Mungu wa kweli, na waganga wanatumia nafasi hiyo kula hela yako bure. Wiki hii tunavunja biashara ya waganga wa kienyeji. Raba sakataraba. Tunakuletea Mungu ambaye unamwabudu pasipo kumjua, na yeye sio mwingine, anaitwa Yesu Kristo, Simba wa kabila la Yuda, Alfa na Omega, mwanzo tena mwisho. Yeye ni jana na leo na hata milele, habadiliki, hachunguziki, hana mshindani, hana wa kupambana naye. Yeye ameketi juu ya vitu vyote. Wapi amina ya Yesu Kristo jioni ya leo? Oh, ninasema wapi amina ya Yesu Kristo jioni ya leo? Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya. Mgeukie jirani yako mwambie bado upo. Mwangalie usoni kwa herufi kubwa mwambie bado upo. Ndani ya kila mmoja mtu ameumbiwa kutamani mahusiano na yule aliyemuumba. Na jioni ya leo nakutangazia habari njema, yule aliyekuumba naye anatamani mahusiano na wewe sana. Ameona umehangaika miaka mingi, ameona umeteseka miaka mingi, ameona umepata tabu miaka mingi. Wiki hii sauti hii inaposikika popote, ninakutangazia muumba wako yuko mahali hapa, tayari akutane na maisha yako, tayari akutane na maisha yako. Wanaonisikiliza waseme amina iliyojaa. Haleluya! Makabila mbalimbali yana miungu ya aina mbalimbali, koo mbalimbali zina mizimu ya aina mbalimbali. Lakini nikafuatilia nikasema, hebu hii miungu ambayo watu wamekuwa wakiitumikia kwa uaminifu kwa miaka mingi imewasaidia kiasi gani? Kwanza nikagundua familia fulani ambayo mganga wao alianza kuwaomba njiwa wakapeleka, baadaye akaomba kuku akapeleka. Mnapoongea kuku nasikia hasira. Kuna mganga mmoja alikula kuku wangu na kunisaidia, namkumbuka yule jogo. Yule mganga alinichukua akanipeleka njia panda usiku, vunja kibuyu hapo, nipiga chale, peleka nyumbani kwake wakati wa mbalamwezi, kanikalisha kwenye kigoda, sijui nimeelekea wapi, piga chale mwili mzima, maumivu makali. Ananiambia hii dawa iende vizuri, leta jogoo mmoja mwenye afya. Nikaleta jogoo mmoja wa bei rahisi na afya mgogoro, akakataliwa. Nikaendea jogoo ambaye namwangalia mpaka namtamani nikafuge nyumbani.
Mganga kachukua kachinja jogoo, kala nyama yeye na mke wake, mimi kanisagia filigisi. Yule mganga hana adabu na Mungu anamuona, mimi nakwambia. Alafu nina hasira kweli, ndio maana namhubiri Yesu kama nimechomokwa na akili. Maana tumewafaidisha waganga wa kienyeji kwa muda mrefu, na sasa hivi tunaenda kuharibu biashara yao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amina iliyojaa. Nimesema sema amina iliyojaa. Wangapi bado wana ratiba ya kunisikiliza? Niendelee kidogo. Niwatumbue waganga nisiwatumbue? Niwaseme waganga nisiwaseme? Kelele kwa Yesu Kristo Masia aliye hai. Yule mganga kanipeleka na kuambia porini huko, amekata magome yake ya miti, amechokosha maji hapo kwenye kibuyu, amenikalisha hapo kwenye kichuguu, ameweka madawa yake. Yale madawa ndugu yangu wanajua kudanganya. Maana akichovya hivi maji ya moto, akinipiga nayo hivi anakuwa ya baridi ghafla. Nikasema nimepata mganga supa, kumbe ndo ninaliwa supa. Mgeukie jirani yako, ukiona amenuna, aidha mganga wa kienyeji au ameliwa. Hebu angalia usoni kwa jicho la kitafiti. Nisikie amina ya watu wa Mungu wanaonifuatilia mahali hapa. Amemaliza hapo, kanipeleka huko polini, tumevua nguo wote, zunguka kwenye makaburi kinyume nyume. Yaani ndugu yangu, saa 8 usiku hapo mnazunguka makaburini huku na waza hivi, tukikutwa hapa na hatuna nguo, magazeti yanauzwa Tabora, watu wawili wakutwa wakiwanga na mimi nimo. Yaani wakati tunazunguka kaburini kinyume nyume namna hii, huku mimi naona ni vyombo vya habari vinanimulika dunia nzima. Waganga hawana adabu. Unamvuaje mwanaume nguo mchana kweusi? Yaani mwanaume mwenzako unamvua nguo na unaangalia nyuma yake, unatafuta nini? Tabia mbaya sana. Na wale ambao mnapeleka waganga kwa waganga wa kienyeji wake zenu na mabinti zenu. Nacheka kwa hasira, unampelekea mboga. Nasikia hasira sana kuongea namna hiyo. Unampelekea mboga live bure. Mganga na mchawi wote ni wale wale. Akikuroga ni mchawi, akikutibu anaitwa mganga. Tunaye Yesu Kristo, simba wa kabila la Yuda. Yeye hadanganyi watu, yeye hachezei maisha ya watu, yeye anaboresha maisha ya watu hapa duniani na bado uzima wa milele. Wapi amina kwa Bwana Yesu aliye hai? Nimesema wapi amina kwa Bwana Yesu aliye hai? Nisikie kelele. Ngoja nikuambie jioni ya leo, ukiwa na Yesu hauhitaji chale, ukiwa na Yesu hauhitaji kumwaga damu. Ilimwagika damu yake Yesu Kristo peke yake. Hiyo ni damu zaidi ya damu ya kondoo, zaidi ya damu ya ng'ombe, mbuzi na mafahari, zaidi ya damu ya mwanadamu yeyote, damu ya Yesu Kristo. Hey! Watu wa Mwime, kama unanisikiliza vizuri, sema amina iliyoshiba. Nasema sema amina iliyoshiba. Nasema sema amina iliyoshiba. Shetani na miungu yake watataka damu kila mwaka au kila baada ya miezi kadhaa. Yesu Kristo hahitaji damu yako, yeye alitoa damu yake. Waganga wataomba mama yako, wataomba baba yako, wataomba mtoto wako unayempenda. Jamaa mmoja akaambiwa, ndugu yangu, nataka utajiri. Unafahamu mpera fulani? Kesho asubuhi saa 12, nenda kaniletee pera. Haya. Ameenda pale kakuta pera limeiva zuri. Anapeleka mkono kuchuma pera, lile pera likageuka likawa kichwa cha binti yake. Akapeleka tena binti yake, akaita fulani abe, fulani abe. Wewe achumwi mtu hapa. Na kwa sababu alikuwa hana Yesu, yale mapepo yalimfilisi akaisha kabisa. Watu wa Athene, historia inasema namna hii, kuna wakati palitokea ukame wa hali ya juu, wakafanya ibada kwa kila aina ya mungu waliyemjua. Hakuna mungu aliyejibu, sanamu zao hazikujibu. Mtu mmoja akawaambia, jamani, Mimi nasikia moyoni mwangu kuna Mungu mmoja bado hatujamuomba. Tukimpa huyo sadaka mvua itanyesha. Wakamuuliza anaitwa nani? Akasema sijui. Anaishi wapi? Akasema sijui. Miungu yote ya duniani inapokaa inajulikana, nyingine inakaa vichakani. Unakuwa na Mungu anakaa kichakani, amekuwa panya. Hey. Miungu wengine wanakaa kwenye miti. Hivi kweli wewe unalala ndani, Mungu wako anakaa juu ya mti? Huoni kwamba umeliwa? Mungu mwingine anakaa kwenye mapango, amekuwa pimbi. Aize kuna miungu inachekesha duniani. Walipomaliza yote, kabila fulani hivi Mungu wao alikuwa anakaa chooni. Sasa dada mmoja wapo kwenye ile familia ameenda kule chooni kujisaidia. Yale mapepo yakatokea chooni, yakaingilia njia ya haja kubwa, yakaingia tumboni, yakafunga uzazi wake. Sasa namuombea pale nyumbani, ameingia kwa pole, asante, shikinga ya maraba. Amsemaji shikamo, shikinga maraba. Nini? Baba, mchango umeshika chango. Kaambia pole shosti, asante. Bandika mikono chini. Yale mapepo yalikuwa yanaongea lugha fulani, naitunza kwa matumizi ya ofisi yangu. Nilikuwa nikisema toka, anafanya toka. Nikasema hii style gani tena hii? Toka, toka, toka. Ukiwa na Yesu shetani unamrusha kichurachura. Ukiwa na Yesu shetani unampiga danadana. Hebu nisikie amina iliyojaa jioni ya leo. Haleluya! Nimesema haleluya. Yule dada amekuja kufunguliwa hapo, yuko huru kabisa, hakuna pepo ndani yake. Mimi nakwambia nikiwaangalia watu wa Ilindi namna hii machoni penu, leo usiku huko vyooni kuna kazi leo. Hamniwezi chezea yule yule wewe. Yule mtu wa Athene akasema yuko Mungu mmoja ambaye anakokaa sio kwenye miti, sio kwenye kondoo wala mbuzi mwenye kengele, sio makaburini wala kwenye mawe, anakaa kusikojulikana kwenye ulimwengu wa roho. Huyo tukimpa sadaka ataenda kuleta mvua ndani ya Athene. Wakasema basi tujenge madhabahu tumuite huyo Mungu. Ndipo wakaiandika kwa Mungu asiyejulikana. Hebu sema wow. Hebu sema wow. Wakasema Mungu usiyejulikana. Siku hizi kuna watu wasiojulikana. Mungu usiyejulikana, tunajua upo, na miungu mingine yote ya sanamu imechemka kutupa mvua. Wewe supa usiyejulikana, hebu leta mvua. Wingu likatanda, mvua ikanyesha kutoka kwa Mungu asiyejulikana. Kumbe na Paulo anaingia kwenye mji ule, anasema amenituma yule ambaye mnamwabudu pasipo kujua, sasa nakuja kumtambulisha kwenu ili mumjue, anaitwa Yesu Kristo. Oh, ninasema anaitwa Yesu Kristo. Ninasema anaitwa Yesu Kristo. Ninasema anaitwa Yesu Kristo. Jioni ya leo, najua mkutano umeanza juzi. Jioni ya leo ambayo ni siku yangu ya kwanza kushiriki na wewe mkutano, nataka nikuachie neno hili. Najua moyo wako unatamani mahusiano na Mungu aliyekuumba. Nakwambia na Mungu aliyekuumba anatamani mahusiano na wewe. Jioni ya leo usirudi nyumbani hivi hivi. Kuna wengine mko hapa kwa sababu ya kuabudu miungu imeanza kutesa ukoo wenu. Wengine mnafuatiliwa na laana na mikosi na balaa, hata hujui ilianzia wapi. Ni maagano ambayo mababu zako walifunga na miungu huko nyuma. Kuna wengine unaambiwa ukoo ule wanakufa haraka, ukoo Ule hawaolewi, uko ule wanaachika, uko ule huwa hawazai. Dada mmoja ananijia ananiambia, mchungaji niombee, ukoo wetu tunasumbuliwa sana na uzazi, kuna roho imekamata matumbo, watu hawazai kwenye ukoo wetu. Dada yangu alihangaika, dada mkubwa alihangaika, hata sisi wenyewe mama alihangaika sana. Baba, ninaomba uniombee. Nikasema umefika mahali pake, hiyo miungu iliyofunga tumbo lako, yule Mungu aliye hai anaenda kulifungua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wapi amina ya Bwana Yesu jioni ya leo? Dada yule akapiga magoti, bandika mikono ndani yake, vunja ile roho chafu, vunja ile roho ya ukoo, vunja kila damu na matamko yaliyonenwa juu ya ukoo ule. Na kisha nikaliitia jina la Yesu Kristo. Ameingia ndani ya ndoa miezi mitatu, ananipigia simu ananiambia, baba, naona dalili. Nikamwambia umejuaje? Anasema nasikia hamu ya kula udongo, nasikia hamu ya kula mkaa na maembe mabichi. Nikamwambia hongera shosti, Mungu wa mbinguni ameshafanya mambo yake. Hebu nisikie amina iliyojaa mahali hapa. Baada ya miezi 9, yule dada ananipigia simu ananiambia, baba, nimefyatua dume na nakwambia ninaenda kuhubiri mitaa ya huko. Akaniletea yule mtoto, bonge la toto lina afya. Mungu wa mbinguni amelishusha kwa yule dada kwa sababu alimjua Mungu aliye hai. Wapi amina iliyoshiba mahali hapa? Ninasema wapi amina iliyojaa mahali hapa jioni ya leo? Ninajua moyoni mwako natamani mahusiano na Mungu aliye hai. Na jioni ya leo ninapoweka utangulizi, kesho tutaendelea, kesho kutwa tutaendelea, lakini jioni ya leo nataka nikuachie neno hilo. Mungu anatamani mahusiano na wewe, na wala sio mahusiano kwa hapa duniani tu. Unajua nini? Hapa ni mahali pa kupita. Biblia inasema nyumbani kwetu ni mbinguni, na kila mmoja iko siku pumzi itaondoka puani mwako. Uwe mjanja usiwe mjanja, uwe umesoma uwe haujasoma, uwe una akili nyingi hauna akili nyingi, uwe mnene uwe mweusi, uwe mrefu uwe mfupi, kila mmoja iko siku pumzi itaondoka. Nikiwa mchungaji nimezika, wengine mimba ziliharibika, wengine mtoto alitoka siku hiyo hiyo akalia mara moja, wengine alitoka tu ameshakufa, wengine mwaka mmoja, miaka miwili, mitatu, minne, 15, 20, 30. Tumezika mpaka wale waliozeeka, mpaka familia inasema katakufa lini, akafi. Kila mmoja ratiba ya maisha yako iko mikononi mwa Mungu. Na bahati mbaya sana Mungu hajadiliani na mtu kwamba utaondoka lini. Bwana mmoja tukiongea maneno haya akawa anapuuzia, mhubiri alihubiri, jamaa anapuuzia, ameondoka tu kwenye ibada ile, jioni yake ameenda kwenye pombe kama kawaida, anaenda nyumbani na pikipiki yake, semi-trailer ilimsaga vibaya. Ameondoka na kifo kibaya na bado anaenda kuteseka motoni milele na milele. Kwa nini usiwe na mahusiano mazuri na Mungu wako ukiwa hai, na bado ukiondoka duniani uende kwenye furaha ya milele, kwenye uzima wa milele? Nakumbuka maisha yangu ya kufaidisha waganga. Nakumbuka maisha yangu ya ugomvi na bangi na pombe na kila aina ya vurugu. Nakumbuka kila aina ya maisha ya uchafu hapa duniani. Na hakuna hata siku moja ambayo nilikaa nikasikia moyo wangu umetosheka. Bado nilisikia pengo. Nilikuwa na maisha ya uchungu, nilikuwa na maisha ya hasira, nilikuwa na maisha ya huzuni. Maana moyoni mwangu namtamani Mungu aliye hai, na miungu yote ambayo niliitumikia iliongeza mizigo juu yangu badala ya kuniondolea mizigo. Nikaamua nimtafute huyu Yesu. Nikasema huwa wanahubiri habari za Yesu Kristo, hebu na mimi nimfuate huyu Yesu. Nikakutana na andiko linasema, onjeni muone ya kuwa Bwana ni mwema. Nilipoonja Yesu Kristo mpaka leo hii sijamwacha. Nataka nikwambie namna hii, maisha yangu yamenyooka na nina amani duniani, na hata nikiondoka leo ninaenda kwenye pumziko la milele mbinguni, kwenye furaha na malaika. Jioni ya leo ninakuita mtu wa Mwime, njoo kwa Yesu Kristo. Amani duniani, bado uzima wa milele. Tii sauti moyoni mwako inayotamani mahusiano na aliyekuumba. Narudi leo, narudi. Tuimbe watu wote kwa sauti, haleluya. Haleluya, Bwana unikaribishe.
Sasa sema narudi mimi, narudi, narudi leo kutoka mbali. Sasa, sasa unikaribishe sasa. Hebu nisikie uwanja mzima ukiimba kwa sauti, sema narudi mimi. Nikusikie mtu wa Mwime ukiimba kwa sauti yako yote. Haleluya, kutoka mbali, Baba yangu mwema, unikaribishe sasa, sasa narudi kwa mara ya mwisho, narudi mimi, narudi kutoka mbali, sasa unikaribishe sasa, sasa. Yako na usikilize maelekezo haya. Kuna makundi mawili ya watu ambao nitaenda kuomba nao jioni ya leo. Kundi la kwanza ni wale ambao umesikia maneno haya na yamegusa moyo wako, na Mungu anaona kabisa moyo wako umeguswa. Ulikuwa hujaokoka, mwinue umlete hapa jukwani mara moja. Ulikuwa hujaokoka, waimbaji, mnajua kazi yenu. Changamka hapa mbele tukae kikazi. Ulikuwa hujaokoka na unasikia moyoni mwako umpe Yesu maisha yako kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nataka nikupe nafasi hiyo jioni ya leo ili ujenge mahusiano na Mungu wako. Na baadaye tutaomba na wagonjwa kama huyu ambaye mapepo tu yamemshika, tunaondoa wadudu wote kwa jina la Yesu Kristo. Sasa wale ambao unataka kuokoka, unataka urudishe mahusiano yako na Mungu wako pasipo kuangalia jirani yako, maana hakuna jirani aliyekuleta, na mbele za Mungu utasimama peke yako kutoa hesabu ya maisha yako. Unasema, mchungaji, na mimi nataka niokoke, uniombee. Nyosha mkono wako juu mara moja kwa jina la Yesu Kristo. Nyosha mkono wako, barikiwe sana, barikiwe. Waimbaji tafadhali sana, nyinyi ni wahudumu hapa, naomba tafadhali. Wale waliookoka, makofi kwa Bwana Yesu. Njoo hapa mbele mara moja, wale wote ambao umenyosha mkono wako juu na wewe unataka kuokoka, umpe Yesu maisha yako, uwe na mahusiano na yule aliyekuumba. Njoo hapa mbele. Makofi yako wapi kwa Yesu? Watu wanampa Yesu maisha yao jioni ya leo. Karibu mahali hapa, panga mstari, wapangeni mstari hawa watu. Nasikia sauti ya Bwana. Karibu. Hata kama ulikuwa hujanyoosha mkono, njoo hapa mbele nikuombee.
Nasikia sauti ya
Nione makofi ya juu. Wa, wa, wa. Ninasikia sauti ya Bwana yaniita, haleluya. Ninasikia sauti ya Bwana yaniita, haleluya. Kama uko mwingine njoo. Njoo, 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 njoo mara moja hapa mbele. Kama uko mwingine njoo mara moja hapa mbele. Hii ni saa yako, usipoteze nafasi hii muhimu. Yaniita, niko hapa mbele zako,
Niko hapa mbele zako,
mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, ninaomba uniandike kwenye kitabu cha uzima.
mimi mwenye dhambi.
Tangu leo maisha yangu nayaweka mikononi mwako.
Uwe Bwana na Mwokozi wangu. Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante Baba Mungu kwa kunikubali kuwa mtoto wako. Ninaomba na kuamini kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Watumishi wa Mungu, naomba niwasumbue, tushuke tuweke mikono juu ya watu hawa.
Navunja na kuharibu, navunja kuharibu kila nguvu ambazo
Moto kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu Kristo,
Yesu wasaidie, Yesu wapiganie, jina la Yesu Kristo, neema ya pekee katika jina la Yesu Kristo, uzima nenda kahusike maisha ya mtoto huyu na wake wake sasa.
vunja kila roho chafu iliyokuwa imefunga maisha yako na ivunja. Moto wa Roho Mtakatifu, funguka kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, umeanza ukurasa mpya, ndio tumaini pamoja na mpiganie katika jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo, mfalme Baba, Bwana wa neema, Bwana wa uzima, nenda kaanzishe maisha mapya ndani ya mtoto huyu na kijana huyu, akaone neema ya pekee ya kutembea na uweza wako na mamlaka yako.
Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu. Muinue haraka tafadhali. Moto wa Roho Mtakatifu, shika vizuri, mlete juu huku mara moja, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Asante Bwana uzima, asante Bwana uzima, asante Bwana uzima, asante Bwana uzima,
Moto wa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, kila roho chafu iliyokuwa imefunga maisha ya binti huyu, vunja.
katika jina la Yesu Kristo, jina la Yesu Kristo. Bwana, kwa sababu umemhesabia ukurasa mpya, neema yako iwe nyingi juu ya maisha yake.
Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, funguka, funguka, funguka kwa jina la Yesu Kristo.
Roho zote ambazo watu kinyume na mapenzi yako tena, bali sasa anafanyika mwana wako, utatembea naye, utamfundisha, utamwongoza, utampigania. Bwana, wewe utafanyika baraka katika maisha yake.
Kila agano, kila roho chafu, kila agano, kila roho chafu, kwa jina la Yesu, kwenda, kwenda, kwenda.
Asante kwa Bwana, tembea pamoja naye siku hii yote katika jina la Yesu Kristo. Mfalme Mungu wa neema na uzima, saidia watoto wamekujua Bwana, wewe uliwapenda mama yao, kwa kielelezo na msaada.
Moto wa Roho Mtakatifu, fanya haraka hapa, mpaka tu mistari mpaka kule nyuma. Nimemwona Bwana, nimemwona Bwana, nimemwona Bwana anapendeza. Asante Roho Mtakatifu. Naomba wahudumu tujichanganye katikati, weka mikono juu ya watu, shirikiana pamoja na watumishi wa Mungu. Nimemwona Bwana anapendeza. Asante Yesu. Hawa watoto wahamie pale hivi hapo tu mbele, tutawekea mikono pia. Kwa jina la Yesu Kristo. Inua mara moja, wewe mlete madhabahuni hapa. Anayefunguliwa akae kwenye viti hapo. Hey, mama Yesu. Anayefunguliwa akae kwenye viti hapo. Kwa jina la Yesu, kila roho chafu ya magonjwa, kila roho chafu ya mateso, kila roho chafu ya madhaifu, ninapoongea sahihi, ninapoongea sahihi, ninapoongea sahihi, anza kuchomoka kwenye miili hii, uondoke kwenye miili hii kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, achia mama huyu,
Ninaamuru, kila aina ya maumivu toka utosini ya moto moto moto, na nasema na pepo, achia, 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 moto, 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 moto,
fanya haraka,
katika jina la Yesu Kristo, achia.
fanya moto, mwachie mama huyu, mwachie mama huyu.
Moto nawaka, moto nawaka, moto nawaka, moto nawaka, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo,
Hii ni amri, hii ni amri, sio omba.
achia, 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 moto, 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 katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Moto, kwenda, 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 kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo, kila roho chafu, kila roho chafu, toka!
Maana uliyefunga na mabaki
Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, moto wa Roho Mtakatifu, kila roho ya madhaifu, hama, achia mama huyu, kwenda, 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 kutoka utosi wa kichwa mpaka unyayo wa miguu, Kwa jina la Yesu Kristo.
sema na wewe mtesaji, kwa muda wa kutosha, katika toka, mwachawi huru, awe huru kwa maonevu Yesu Kristo nafasi, achia, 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 kuanzia sasa, achia, awe mzima katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Nasema na wewe, nasema na wewe, nasema na wewe, nasema na wewe.
Mwachie mama huyu. Kwa jina la Yesu Kristo.
Achia, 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 achia.
Toka. Mama.
Moto, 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 moto.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Moto unawaka, moto unawaka.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Unaenda.
Kwa jina la Yesu.
Unaenda, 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 unaenda.
Asante Bwana.
Unaenda, unaenda, unaenda.
Katika
Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka.
moto, moto, moto.
Jina langu naitwa Maria Petro.
Ulikuwa unaumwa nini?
Yaani sasa hivi yani nina wiki 3 kabisa sijafanya hata kazi, yani kifua kilikuwa kinabana, yani napiga tu miayo.
Unapiga miayo. Na
Yaani mwili ulikuwa hauna nguvu, alafu na kifua yani kinabana.
wiki 3
Yaani wiki 3 kabisa sifanyi kazi.
baada ya kuombewa hapo, ulikuwa unajua kwamba kuna mapepo yanakusumbua?
Yaani juzi niliwaambia hata marafiki zangu kwamba yani mimi kesho naenda nyumbani, mimi kesho nilunzewe.
Kesho ni Runzewe au nyumbani ni Runzewe?
Nyumbani nilunzewe. Nikawaambia sasa kesho naenda nyumbani. Jioni muda wa saa 1 ikapita ile gari inatangaza sasa mkutano, nilikuwa sijui.
Mkutano. Ulikuwa hujui?
Nikawaambia sasa marafiki zangu, yani mimi kesho naenda kanisani. Jana nilikuja nikaombewa. Yaani leo nimelala, yani mwili uko vizuri tu yani. Ninamshukuru Mungu.
Na jioni ya leo
Yaani sasa hivi niko yani mzima kabisa.
uko mzima kabisa. Wapi makofi na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ubarikiwe. Hebu muinue huyo mlete. Ongeza sauti kidogo. Nani?
Jina langu mimi naitwa Martha.
Unaitwa Martha. Martha, je, ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Na mapepo
Mapepo tangu lini?
na miaka mingi sana
Miaka mingi.
ilikuwa inanisumbua kila kitu, yani kupata nani, ukifanya kazi ufanikiwi, yani kila kitu hamna muujiza. Ukipata mwanaume wa kuniona wachukia.
Haya, ikitokea mwanaume anataka kukuoa unamchukia ghafla. Tumevunja hayo mapepo na sasa mama utaolewa na mambo yako yataenda. Jamani, Yesu safi. Hebu inua mikono yako juu. Tunataka tuvunje kabisa hizo roho chafu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Ninakuweka huru kabisa. Hakuna jini, pepo wala roho chafu tena kukutesa. Kwa moto maisha yako ninayafungua kabisa. Mungu akayafanye upya maisha yako, ukawe na mwanzo mpya, ukawe na kesho iliyostawi kwa jina la Yesu Kristo. Ubarikiwe sana. Jamani, makofi kwake tafadhali.